Ogopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu.
Tufanye kwa pamoja, tutoe sadaka.
Bwana Yesu asifiwe. Nakuja mbele zenu kusema asanteni sana.
Usilie.
Nilisafiri kwenda kwa dadangu, alikuwa na kensa ya maziwa, alafu akakatwa maziwa yote, ikaenea mpaka kwenye maini na mapafu. Kwa hivi nikapigiwa simu niende kwa haraka sana. Nikaja hapa nikamwaga mama. Mama, nakushukuru kwa wema wako, kwa maombi yote.
Amen.
Nashukuru kwa kina mama wote, kikundi cha kina mama kwa kuniombea.
Amen.
Nimefika huko nikawa nimekwenda kwa siku 15. Kama mnavyojua mume wangu bado mgonjwa. Watoto Mungu akawapa imani wakakubali kukaa na baba yao. Nikienda kwenda nikamkuta dadangu mgonjwa sana, hawezi hata kukaa. Analala kwenye mito hivyo, amewekewa slope. Basi tukafika saa 9 usiku, siku ya pili yake tukashinda naye kutwa. Siku ya tatu ikabidi aende akapate kimo. Kwenda kwenye kimo, lakini alikuwa na mashaka. Aliponiona alifurahi mpaka akawa na nguvu tena. Anasema lakini mimi na mashaka, nimejaa maji, manake siwezi hata kupumua, nawekewa gesi pale pale nyumbani wamemnunulia. Basi ndio tukaenda nani, akapelekwa hospitali kuwekewa kimo. Alipowekewa kimo, ndio kabla hajawekewa ndio dokta akasema amejaa sana maji kwenye mapafu na kwenye maini, yameweka vidimbwi vidimbwi vya maji. Kwa hivyo akatoboa kile kishimo kikubwa kimoja na mengine kwenye mapafu, ikawa mifuko kama ile ya mikojo miwili, basi inatoka pamoja na damu. Mimi nikachukua hivi vinani hichi cha siogopi,
Mama, siogopi cha
nikakiweka chini kwenye nani, kwenye yale machupa yalokaa pale. Mimi nikapekua pekua kwenye vyuma vile nikaweka. Basi hawa manesi wakija wanachungulia, lakini hawasemi kitu. Mimi naambia huyu Mungu wangu yuko hapo atamtibu. Kusema kweli maji yakapungua, yakakauka.
Amen.
Yalipomaliza hapo mimi nikawa nafurahi, nikajua Mungu kesha tenda, ataendelea kupona. Tukabadilisha siku 15, hajawa sawa. Mimi nikasema wache tuongeze. Nani mdogo wangu mmoja akasema basi mimi nitakwenda kulipia. Akanilipia, tukaongeza wiki moja nyingine, siku 10 tukaongeza. Kumbe siku ile ya siku 10 ndio pia tukasema tukaongeze tena, manake hali yake sio nzuri. Tarehe 24 hiyo hiyo ya mwezi wa kwanza ndio siku hiyo hiyo asubuhi saa 12 ilikuwa mie kama ningeondoka ingenikutia hata niko kwenye transit tu. Basi ndio asubuhi saa 12 kamili ndio akatutoka. Basi kulikuwa na ushindani mkubwa kusema kweli. Ilikuwa saa hiyo hiyo alipokufa tu tumekwenda nyumbani, ndio ikaja mambo ya kukosha. Basi wakanikataza. Yaani nimeitwa na mama, mama akasema mwanangu yule alotoka Afrika mwiteni. Basi nikaitwa, akaja mtu kuniita. Kwenda kufika mlangoni hata sijaingia ndani, nasikia mama mmoja yuko hapana hapana, rudi huko huko nani huku watoto wake tu na mamake natosha. Mimi nikachukulia hivi hivi tu nikarudi ndani kule sitting room nikakaa. Mara ya pili nikaitwa tena, kufika pale pale huyo huyo mama ananizuia. Sasa mimi sikutaka ugomvi au kitu chochote, nikarudi nikakaa kule. Kukaa wakatuma tena mtu mwingine kuja, mimi nikasema Roho Mtakatifu hapa nisiaibishwe mbele yako, najua hawa pengine wanafanya kusudi. Sasa mara ya pili alafu mara ya tatu nikawaambia mbele za watu wote, nikasema inatosha, mie siwezi kuja huko, nye mkosheni tu, mfanyeni kila kitu, mie nimekaa naye tokea nimekuja, nalala naye nashinda naye, kwa hivi inatosha. Basi wakaenda kusema, kwenda kusema, mama hakukubali, akasema kwa nini, mwachieni aje. Wakaja mara nyingine tena kuja, nikakataa tena, alafu wakatuma watu mara nyingine tena, ndio wakaja wakaninyanyua tu kunipeleka, nikakuta wameshakosha, kwa hivyo wanatoka wanampeleka chumba cha pili kumpamba kule. Basi nilipofika nikasema Roho Mtakatifu, sasa hapa mimi niko na wewe tu, naomba unipe hekima. Basi nikenda nikakaa juu ya kiti, sikukaa pale chini kama walivyokaa wao. Basi wenyewe wakaanza hivyo, huyo mdogo wangu mmoja wa baba mbalimbali akaja ananong'oneza, anasema kwa kuwa we kinachokuponza hiyo dini yako ulioingia. Mimi nikamwambia sawa, hamna neno, nyie endeleeni tu, mimi nimekushatoa ruhusa. Yeye kaniridhia na mimi nimemridhia. Basi tulivyomaliza hapo ndio akampamba, tukamshindikiza mpaka nje. Saa hiyo hiyo walipokwisha zikwa, imekwisha timia jioni kabisa, ndio hapo hapo wakanitumia mtu, mama unaitwa kule. Mimi nikafikiri mamangu ananiita, nikaingia chumbani. Kuingia chumbani nasikia mlango unafungwa. Kufungwa mlango tu ndio anasema, hasa we kitu gani kilichokubadilisha mpaka umefika makamo hayo, ndio unajibadilisha unakuwa dini nyingine? Mimi nikaambia hili ni chaguo langu, nimezaliwa peke yangu na nitakufa peke yangu.
Pigia Yesu makofi. Glory, hallelujah.
Basi akazidi kusema, lakini kitu gani kilichokuanzisha hivyo, una matatizo gani? Nikamwambia mimi nilikuwa na matatizo chungu nzima, nimelelewa katika Kiislamu ndio mpaka hivi uzeeni hivi hivi tumeoana mie na mume wangu, kila mtu na dini yake, hatukuchagua dini. Kwa hivi tumekaa, hata mamangu akataka kunilazimisha nimuingize mume wangu dini yangu. Mimi nikamwambia hapana, mie sitaki, kwa sababu dini hii inaruhusu watu wake wengi, mie sitaki kumpa kibali cha namna hiyo mume wangu. Basi wakasema basi ndio tena tukaendelea hivyo hivyo. Basi huyu mama kumbe alikuwa na mume wa nani wa Kikristo, akamgeuza kuwa Muislamu, ndio amemtumia huyu kuja kunambia labda kutaka kunibadilisha. Mama yako atakuwa hayuko radhi akifa kama hivyo dadako hata huwezi kumpamba, huwezi. Mimi nikasema hamna neno, mimi nitafanya kama ilivyo, lakini mimi siwezi kubadilika. Mimi nimekushashika msimamo mmoja, ndio huo huo basi.
Pigia Yesu makofi.
Basi saa hiyo hiyo ndio tukamalizia hapo, nikawa natafutwa na ndugu zangu na nani, manake wakajua watu pale kwa vile wamekwisha niwekea hiyo nani ya kusema udini. Basi wakawa wananitafuta, kumbe nimefungiwa chumbani tu naulizwa maswali. Ndio tukafungua mlango, ndugu wote hao watoto wa dadangu wote wakasema alhamdulillah, manake sisi tulifikiri umekwisha potea saa hizi. Nikasema nipo tu rohoni mwangu, kwa jina la Yesu siwezi kupotea hapa.
Amen.
Tulipomaliza hapo ndio tukafungua mlango. Yule mama hakumalizia hapo, akasema tutaonana tena. Nikaambia sawa. Basi nikaondoka. Siku ya pili hakuja, siku ya tatu yake akaja wakati wa chakula. Chakula tumekula haraka haraka, ananihimiza twende ukanimalizie hiyo habari. Nikaambia haya twende. Sasa watoto wa ndugu zangu watu wote waliokaa pale wanashangaa, huyu bibi mbona kamnasa shangazi yetu vipi? Basi kamng'ang'ania.
Kamng'ang'ania.
Basi tukatoka nje tukakaa kwenye mkeka. Basi akaanza kunambia. Basi na mimi nikashindana naye, nikamwambia we hujui mimi nilichokiona huku, ndio maana nyinyi mpaka msome vitu vingi, najua hivyo mtu haponi, lakini huku nilioko mimi mtu anapona kwa maneno. 33 mstari wa 3. Yule mama saa ile ile kachukua simu yake anaifanya hivi, anaweka open hivi. Mimi nikasema kwa jina la Yesu, huyu asitulie mpaka amemjua Mungu wangu. Basi akaandika kuandika, nikamwambia unaweza kusema Isaya 59:1, alafu unaweza kusema Mathayo 11:28, neno la Mungu limeandikwa kabisa, njooni nyote mlolemewa na mizigo mizito nami nitawa. Basi saa hiyo na yeye anaandika yoyote. Nikamwambia pia unaweza kusema Luka 10:19, alafu Hesabu 23:23. Basi nikamwambia ile neno ya jua kichwani, nikamwambia wewe ukisoma hayo maneno matano tu mtu anapona na anajisikia nafuu zaidi. Basi huyu mama akayaandika hayo, alafu tulivyomaliza hapo akasema, sasa mimi namwambia we unachukua hayo utapata wapi Biblia kusoma? Akasema mume wangu alikuwa Mkristo nimembadilisha. Nikamwambia basi, lakini mie sibadiliki, niko hivi hivi. Basi saa hiyo hiyo kabla ya hapo, basi watu walikuwa, amekuja ndugu mmoja anatembea hivi kama kavunjika kiuno hivi, anasema alikuwa na nani, watu wanagombana kwa sababu ya mpira, sijui sio kugombana, wanabishana tu, timu yangu nzuri kuliko hivyo. Basi kuinuka kashindwa. Basi nikachukua mafuta ya upako Nikaanza kumpaka huku namuombea, lakini sio kwa nguvu, nikajua nikisema kwa nguvu asikii. Saa ile ile akainuka akasimama, ha hivi basi, akaanza kufurahi akani mambo mengi yakatokea ndugu pale pale kwa dadangu.
Mwinjilisti.
Mie kitabu hiki ndio nimekiandika, ndio Biblia yangu ndogo. Nimecheki majina nani masomo yote nilotaka kuyasoma kwa haraka haraka nikayaandika mwenyewe. Usiku kucha nilikuwa namsomea dadangu. Basi saa hiyo hiyo bwana mmoja tulikuwa tunasoma naye, mtoto tu amekuja pale anamsaidia mtoto wa dadangu kusoma, yaani wanasoma time zote mpaka mimi nasema sasa masomo haya. Basi siku hiyo tuliokaa pale, sasa nilivyorudi hapa, kwa kifupi tunafupisha, wengi walipata nafuu nafikiri. Basi tukarudi, nikarudi mie ndani. Kurudi ndani, yule bibi hata kuingia ndani tena kaondoka, sijui alitosheka labda. Basi nikaingia ndani. Kuingia ndani sasa watoto wa dada yangu na watoto wengine wote wa pale wananiuliza, we nini huyu mama kakufatafata hivi? Nikamwambia mimi nimefikiri nyie mmemtuma, mimi simjui, yeye kanifata ananiuliza mambo ya kidini na nini. Akasema yeye amemhusu nini? Nikasema sijui, mimi kanifata. Basi wakaanza kusemeshana, mimi nikawaambia ndiyo, dini hii nyie hamuielewi, hii dini ni nzuri na ni ya kweli. Unaposoma Biblia maneno machache yanaponya mtu, lakini nyinyi sasa mkienda hivi hamtaki kufunguka hivi, ndio maana mko hivyo hivyo. Basi nikashindana nao hivyo na nikawaambia Assemblies of God, kama hamjui, manake wengine hawajui Kiswahili, nikaambia Assemblies of God ndio huko niliko mimi, kwa hivi karibuni.
Pigia Yesu makofi jamani. Unajua jamani, mama ametoka kwenye Uislamu kama mnavyoona, alikuwa kwenye nchi ya Kiarabu, sio kitu rahisi. Amina. Anaongea vile ambavyo amemuona Mungu wake kwa kile kidogo alichonacho, Mungu akumwangusha. Mpigie Yesu makofi. Songa mbele Mama Sheila, ana ushuhuda mwingi sana huyu mama. Akianza kushuhudia itafika jioni, lakini yote ni mema. Mpigie Yesu makofi. Amepitia mapito mengi lakini hajakata tamaa, kwa sababu kuja Mlima wa Moto alimuona Mungu wa Mlima wa Moto kupitia bishop wetu, akapona sikio ambalo alikuwa ameteseka kwenda kwa waganga kwa miaka mingi, lakini Mungu alimponya. Ndio maana unaona amejaa ushuhuda. Mpigie Yesu makofi. Pigie Yesu makofi. Turudi, toa sadaka yako, msindikize.